Mahali iko ili tuchunge maisha ya binadamu.
Residents of Sita Village in Mida Creek in the Dabaso Ward, Kilifi County, have intensified mangrove forest restoration after securing funding from the World Bank. The 5-year 110 billion shillings funding is being implemented by the national government in conjunction with the Kilifi County government and four other coastal counties under the Kenya Marine Fisheries and Social Economic Development Program, which has seen at least 1.5 billion shillings worth of grants released to 621 groups in the coastal region. At Sita Village, the Sita Umoja Greek Self-Help Group received 4.9 million shillings and set up a mangrove tree nursery that has yielded at least 78,000 seedlings in 6 months. According to the group chairperson, Maxon Nzomo, the seedlings were now ready for planting in the creek to restore the ecosystem as well as absorb carbon emissions.
Tengeneza nasari ya miche 78,000, miche ya mikoko ambayo saa hii iko tayari ya kuweza kupelekwa katika msitu wa mangrove kupandwa.
Umuhimu wa carbon credit ni kwamba ile effort, ile juhudi jamii imefanya, ile mikoko mnaiona tushapanda na iko hapa inanyonya mahewa mbaya, na kwa hali hiyo, ile hali ile inaweza badilisha ikawa watu wanapewa kama ni kitu ruzuku ama ni pesa ili kusaidia ile hali yao ya wasiharibu na ile effort walioifanya, kwa sababu benefit ni kubwa zaidi wakati carbon dioxide inachukuliwa na hiyo miti na community inaweza kupata compensation kwa upande huo.
Jamii imekuwa imehamasishwa na pia jamii wamejua umuhimu na wamejua pia faida ya mikoko.
Mradi umekuwa wa faida, particularly nikiwa niko hapa Dabaso, mimi nimeona kuwa faida katika zile makundi zote ambazo zimepokea ama wamepokea ufadhili kutoka kwa huu mradi.
Katika hii sehemu yetu ya Kilifi County tuko na makundi 135 ambayo yameweza kunufaika katika huu mradi.
Focuses on improving the livelihoods of our coastal communities. The main primary target group are our fishers.
Now, the government